Karibu tena. Pole sana.
Acha. Mbona uko umegeuka? Wenzako yuko wapi?
Nilibatuma mission, mimi ndio bachunga hapa balenda mission mwa hivi. Sijui safari yenu na mwe ikoje.
Safari yetu tulienda kwa sawa. Tulienda salama, tukafika salama. Misio yetu ikakuwa correct. Tukamaliza kila kitu sawa. Ila pasi kutoka Lubumbashi kusema tufike turudie Kalemi. Ilikuwa sa polisi ilikuwa na yua BS tu kwamo. Tusha bebana tunaenda kwa uporo. Nikasikia tu risasi nyuma pa. Kwa kuangalia nyuma hivi nikaona KZ. KZ kabisa nyuma anapigwa masasi.
Hivyo nataka niambia Kezi anakufa au je?
Ni bora hata kusema ao kuliko kusema ana. Mimi niliona kabisa KZ anakufa.
Alikuwa mtu mzuri sana kwetu. Ila tulishampoteza. Inabidi sasa tujue ni nini tutasimamia hapa. Maji. Eh bwana. Mbona kuya kuya yeye mbio hivi ni je? Eh? Sasa niambie kwenye mlienda unakuya wewe peke Sabrina kwa
Misio tunafanyikiwa. Bahati mbaya, Sabrina akachukua mzigo. Pale pale pa polisi bakatutokea. Bakamfuata Sabrina na hivi sijui Sabrina yuko wapi.
hivi ndio wenyewe unaona uniambie mie eh? Mwanaume mzima wewe ndio mwamini yule Sabrina aende na mzigo. Wewe ulikuwa wapi ule unaanza kumproteger?
Eska. Eska. Wewe mwanaume mzima ulibakia hapa na unatuma biana yako ya kazi yeye ulijua kama haina na uwezo yoyote. Wewe unabakia unaikala hapa kisha unapata na nguvu ya kuwafokea. Ha? Eska. Uko unafanya vitu gani? Ha? Na wewe uko mwanaume mdele gani?
Ona kisimu unakuya. Maana yake mweni mwendo tu akostolana. Eh? Ah. Sabrina, niambie kwenye mlienda bikwae.
Tulitembea sawa, ila namshukuru Mungu kwa kunipasha hii akili na elimu ya kutembea mwa hii dunia.
Hivi unataka kuniambia mzigo ulifikisha salama ama walikupokonya?
Unajua mimi ni Sabrina, mzigo huko.
Ewa, unastahili pongezi kabisa. Unastahili pongezi. Nikizani njoo batu benye niko natumika nabo hapa. Benye mliniacha hapa na njoo benye natumika nabo kama vile mnatukuta hapa.
Okay. Bandugu yangu. Hapa kuna kitu kenye tutafichikana na kila mtu wote anajua. Tulikuwa na kiongozi wetu hapa ni KZ. Ila kwenye mimi nilienda, bwana, Mungu akupenda. Tulimaliza mission yetu sawa kwa sawa. Tukamaliza kila kitu kyote sawa, ila pakutoka tusema tutoke Lubumbashi turudie hapa, njo KZ akafanya nini? Bakampiga masasi akakufa.
KZ.
Ndio KZ.
Mbona siku ya leo kwangu inaonekana atakuwa mbaya. Fundi ananisumbua. Alishakula makuta. Hapo kisha tena kia kujenga nyumba yenye vurugu, hali ya mvua ndo hii. Na mtoto kwanza mwenyewe. Taishi aje mimi kwanza nyumba. Nyumba ina amani.
Alafu kuna kuzaa kwengine inaweza sababisha mtu apige makofi, na kuna kuzaa kwengine kunasababisha mzazi alie. Alafu kwa nini hapa nyumbani kwangu mimi hakuna amani? Mtoto wangu nakupenda sana, na nini unapenda kuumiza moyo wangu?
Ba mdogo, unanifurahisha sana kuongea yako. Wewe kushajipatia majibu juu ya nini hapa kunyumba hakuna amani. Chanzo ya kukosekana amani pai mulango ni wewe. Unasikia? Okay.
Tuachane na hiyo. Mububaya bote bonyosha nifanyie. Na benyoko natufanyia mimi na mloko yangu. Kile kitendo toka kwenda mpeleka mloko wangu kwa internat kusoma. Ulifanya kitu kia maana sana, hata nilikuwa nakukwazikia. Napunguza kwanza hasira, hata babangu kule mkaburi wenyewe kwa atakusamea hata kaloko. Kwa mazambi yenyewe tufanyie.
Sasa sanyi mlikuwa mnatamba mumugini, ba mdogo mlozi, ba mdogo aliua baba. Leo si mnaona kabisa kama maisha hii inaenda na wakati.
Lakini si ni kweli ulimuua.
Basi sasa nakwambia kitu kimoja. Sipendi uzidi kunitonesha kidonda kenye kiliumia baada ya miezi 6.
Ah, basi ni wangu chokoza tu.
Maki mimi unataka kuniumisha mambo ya kakangu, roho inaniuma.
Sawa bamloko. Ni hivi. Mi maisha kwanza huku mimi nanishinda. Mimi naona niende Kalemie basi bamloko. Kila siku mamiogo kwenda kwenda mashamba kuna kula hata vitu vya rara. Mimi niwasha zoea vitu vya rara kule Kalemie na bwanangu. Sasa mimi maisha unaona saniva pa kabisa. Naona niende longa kaikale Kalemie hata kanisha chana bwanangu kanta kwa maibobo sawa tu baka niko naona tu matala.
Kipya hikyo. Sawa maibobo. Sasa nikusema hivi, kule kwenye unaenda kuwa maibobo mama haina makosa. Na kama ukisema kuwa maibobo basi, ila baadaye sitokea sema ba mdogo, ila mimi nakuombea Mungu akusaidie. Uende ujenge kwa amani na ule bwana yako mwingine mtapata kule, nipate riziki.
Kweli?
Kweli.
Sawa. Sawa.
Na mwogo mimi naona unafikisha mama paka kwenye kulanda.
Kushinda na miogo iko butamu lakini mwaka.
Ndele kulua ule. Hapa najenga na kujenga. Huku ndi mbona nachelewa hivi? Na hii mabriki iko sawa vile haikuenea. Haina maana. Desha mri salwa itajengewa na tura samri.
Kola eko.
We. Ndio kisi walikufundisha. Unaniona mie niko mkazi, pale uniambie kazi, unaanza kuniuliza skola eko.
Kazi vraiment, félicitations. Naona franga za mali ya Jay zinaanza jenga.
We, uko na bazimu, ni mali ya baba yako. Ha? Ni mali ya baba yako.
Okay, sikukuia bile. Nakiuliza kama skola eko.
Skola nilimtuma kwa internat Bigobo.
Skola kwa internat. Ya wapi?
Njia ya Lubumbashi ndio kwa nilimtuma, ndio kwa internat kwenye eko.
O mzee, unakuwa mlozi. Ulimtuma kwa internat ya bulozi.
We mtoto, uko unanitafuta na nini? Sikia nikwambia kitu kimoja.
Mimi nakutafuta na kaweka baba.
Kama baba yako yuko na kutuma, nitakufanyia kitendo kenye utajutia.
Pima.
Unanyelezea mipima.
Ndio nakwambia we pima. Paske mimi najua hawezi nifaa kitu.
Mwambiane mwe benye tu mafamilia twenu twa kilozi twenye hatuna na akili ya kusema mimi nipime. Mimi ukiniambia pima na kufuatilia paka kunyumba yako.
Tuanzie hapa.
Kweli eh?
Utachunga nifikie paka kunyumba yetu jua nini? Tuanzie tu hapa kwa karibu na niogopa.
Mnajiamini eh?
Sana.
Basi tutapambana.
Mwile sauti. Tushaanza deja mapambano.
Okay.
Tajuana.
Naenda kumalizia kazi.
Oh, nataka wana.
Si unakaona? Ni kakitu kadogo sana. Mmezoea kukatia vitunguu, tomate, lakini ndio mbinu ya mwisho ya kukuponesha hiyo.
Je, acha mizaa. Unataka kuua kuku ama?
Hapa hakuna kuchinja kuku wala bata. Unasikia? Hapa inabidi kuigiza tu. Inabidi uigize kujiua ndugu yangu. Sio kama unajua kweli.
Nisikize kwanza.
Sasa mimi kuigiza na kuigiza wapi na wapi ndugu yangu?
Haujui kuigiza, lakini mimi nitakufundisha kuigiza. Unajua mimi bandidu ndugu yangu. Hapa issue iliyopo hapa. Itabidi mimi nipige mbio kwa Happy. Sawa. Kupiga kwangu mbio kwa Happy ni kwamba wewe utaganda na kisu namna hii hapa.
Acha.
Haujichomi kweli lakini unasikia? Ukishaganda namna hii hapa, mimi natoka na Happy huko. Utajua jinsi gani nitaenda kumpanga mwenyewe. Tukifika hapa ndo zile ukishamwona tu Happy hapa. Ai bora tu nife. Shongoba sana msamaha pende kunisikia mke wangu. Acha tu nife. Siwezi kuishi bila wewe. Unaona zile pale. So kama na usifikishe hapa, kinakaa namna hii, unaona? Unakisha na machozi inatoka.
Mimi machozi kutoa naitoaje sasa?
Sio unajifinya finya macho ndugu yangu. Unafinya finya tu macho. Unaganda na macho kwenye hewa, upepo kwa upepo akipita itatoka tu.
Sasa hapo basi nipe bangi. Mecho wewe rushi.
Bangi wapi ndugu yangu? Mimi mwenyewe nishaharibika, siwezi kapenda wewe uharibike. Unasikia? Hapa hakuna bangi wala ni ngoma yenyewe inaenda ya.
Pinda kunisamehe.
Ah, lazima ataelewa. Kuna mkate mgumu mbele ya chai ndugu yangu. Eh? Shika hivi. Hakuna kupoteza muda, simama. Manake hapa mimi nakuacha unasimama kabisa, unajiandaa, ukiona wale tunakuja.
Najua epi, najua. Je, unipende? Najua.
Eh?
Hiyo sawa.
Hiyo sawa, hapo sawa, ila kaisia sasa kama chozi sasa pale eh. Sasa ndo mara unafanya unasikia mwana kumanyoko jiue.
Sawa, au wewe sogea hapo, nasindiria.
Oya, pasta basi mimi nakimbia basi.
Poa. Wah basi poa. Tu. Oh, Mr. Plani. Bandidu. Mwenyewe kunaanza kujiua hata mjafika nisha kufa huku.
Mloko wangu ndo vile depuis tu skola alienda kuentenga. Manake haiko buvivu niko nasikia hapa. Wewe uko nafasi sana unakiona nipunguza kale kama mawazo kwa kumwaza ule mloko wangu.
Mwendo wa kusema buvivu. Mitu de part ya petite unanifaa fo sana. Ti tulikuwa tuisha tikisa ka village shindo tulikuwa na bagenge. Sa. Abaki hapa mi peke. Tukimuiza ah.
Usikuwa unaniacha upweke. Unakuwa unakuya tunaikala hivi tunaongea unanipunguza.
Happy! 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 Happy!
Ni nini?
Kamsi anajua. Kamsi anajua Happy. Kamsi anajua. Twende haraka Happy. Twende haraka. Twende haraka, Kamsi anajua.
Na tajiri haukuwagi bwana. Mama linifunza kuishi kwa hekima, njoo ujasiri. Hapo sawa, hata Mungu alisema mwanaume hatakula kwa jasho sana. Vile vile akasema mwanamke naye atazaa kwa uchungu sana. Pesa, nyumba, gari sina, utanipendaje mi mtoto wa Kivira? Tatizo maisha ya kisela, kubadilisha suruali moja kwa wiki.